Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, lakini pia Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Another day, another blessed day, another blessing. Lakini pia nyuma ya kamera kasimama mzee mzima ambaye ni Chopole 121, bila kusahau mimi ni Mr 911. Na siku ya leo bwana, niko na bimdada mzuri sana mbele ya kamera yako ambaye ni bimdada Edwin. So tutapiga naye mastori mawili matatu, lakini pia tutajua yale ambayo tulikuwa tuyajui. Edwin, mambo vipi?
Hapo ndio.
Kama kaa unyama vipi, umetumia nini leo?
Leo nyama ya kuku,
Nyama ya kuku. Hongera sana.
sambusa.
Ana sambusa. Alright. Hivi Edwin mara nyingi akimaliza kula huwa anapenda kufanya nini?
Nikimaliza kula natoa vyombo vikiwa ni vya kuoshwa vinaoshwa pale, natulia tu.
Yes. Kiafya je, ukimaliza kula nini unahitajika kutumia?
Kiafya, ukiwa uwezekano wa nani matunda, naweza nikatumia matunda.
Matunda. Tunda analopenda Edwin ni tunda gani?
Napenda matunda mengi tu.
Mengi sana. Lakini kuna lile ambalo yani usipoliona bado yani.
Napendaga ndizi sana, parachichi,
Ndio
pia apple.
maana weupe umezingatiwa, au sio?
Shi. Kwa mkorogo.
Mara ya mwisho kutumia Snap ilikuwa lini?
Snap.
Yes.
Sikumbuki, ila ni muda.
Ni muda sana. Edwin amekuwa akiposti nyimbo za Yesu sana siku hizi.
Yaani shida yangu ni moja. Na sweti ni kisa naumwa aza nini.
Alright.
Mi huwaga nazingatia sana mambo ya Mungu. Yaani nikijisikia leo ni posti mambo ya Mungu huwaga na posti tu.
Alright. Edwin sasa hivi ana muda hajaachia track wala kushirikishwa na wala hata tumuoni kuwa kama Vixen, lakini pia tumuoni pia kuwa kama video ambaye mtu ambaye anaigiza pia. Labda sababu ni zipi ambazo zinamsababisha Edwin awe hivyo?
Labda tu niseme kuna maisha mengine tofauti na mziki. Na watoto na familia yangu, siwezi nikaegamia tu kwenye mziki nishindwe kufanya mambo yangu mengine.
Ndio.
Nina mambo yangu ya biashara yananihusu. Sasa nikisinzia kwenye mziki huko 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 na huko mambo yangu mengine nayaharibu.
Wakati wa nyuma sawa, ulikuwa wa moto sana, namaanisha mwaka jana ulikuwa ni moto sana kuliko leo. Lakini sasa hivi tumekuwa tukiona walio wengi wameingia kwenye game la mziki na kuwa mavixen. Wewe hili unalipokeaje?
Labda niulize kuwa moto nilikuwa moto kiaje?
Namaanisha mwaka jana, mwaka ulikuwa ni wa moto sana, ambapo tuliona vijana wengi wa kike na wa kiume wakijishughulisha sana kwenye entertainment. Nikiwa na maana kwamba wengi waliingia kwenye mziki, lakini pia na wengi wamekuwa kwenye mambo ya uvixen, na kimaanisha dada zetu hao. Lakini mwaka huu umekuwa ni tofauti pia hata kwenye game la mziki. Wewe hii kwako unaipa maoni gani?
Labda niseme kitu ambacho kinalalisha mziki hapa kwetu na mambo ya kwenda mambele huko.
Ndio.
Utakutana yani baadhi ya wasanii wengi wanaenda. Unaona? Yaani baadhi ya wasanii wengi kweli wanaenda, yani ni kama mwaka wao kweli. Na ndio maana mwaka huu ninaona kama kumepoa kidogo, lakini hakujapoa kwa sababu wapo wanaofanya vizuri.
Wapo wanaofanya vizuri. Kama nani ambaye unamkubali sana anafanya vizuri mwaka huu?
Mimi nawakubali, huwaga nakubali msanii yoyote yule ambaye anajitolea kwa kazi yake, kwa sababu siwezi nikaja kukataa kazi ya mtu na wakati yeye mwenyewe anajiaminia mimi nafanya kazi vizuri. Huwaga tunamkubali msanii yoyote yule.
Okay, alright. Mwaka 2021 pia ulikuwa ni mwaka ambao pia msanii wa kike akiingia kwenye game alikuwa faster sana kujitengenezea jina kuliko sasa. Hii inasababishwa na nini pia?
Hata sasa tu mbona watu wanapata jina?
Wanapata jina. Lakini sio kama mwaka jana na mwaka juzi.
Wanapata, sema labda tu ni kueleweshe kitu.
Okay.
Unajua kwenye mambo yote, yani huwaga ambacho kinadili sana ni nyota ya mtu. Tuachane kwanza na mambo ya dawa nini, sawa? Yani dawa huwaga inashika kwanza una nyota yako. Yani nyota umezaliwa tumboni kwa mama yako, nyota yako imeng'aa. Lazima popote pale wewe utakuwa ni nuru tu.
Okay. Kwa mwaka huu tutarajie kukuona kwenye kazi gani mpya? Ndio.
Mwaka huu siwezi nikasema, ila ya mbele Mungu ndo anajua.
Ya mbele Mungu anajua. Hivi ushawahi kuhisi uvixen unakushusha sana kwenye game au inashusha watu sana kwenye game?
Mimi mwenyewe kwanza nasemaga chochote mimi ninachokifanya lazima watu wakikubali, hata kiwe kibaya lazima watu wakikubali. Kwa hiyo mimi ukisema mambo ya vixen nini, mimi hakuna kitu huwaga kinanishusha kiufupi.
Okay. Tayari una nyota yako.
Si eti ni kujisifu za nini. Yaani mimi naweza nikasema sijui ni gisi Mungu ameniumba. Yaani toka utotoni. Yaani nilikuwa hata nikifanya tu kitu lazima ijulikane fulani kafanya kitu.
Okay.
Yaani hata ukimuuliza mama yangu, yani sio eti nijisifu za nini, mimi toka utotoni.
Okay. Hivi nje na sababu za watu kwenda Marekani, sawa? Lakini pia unaweza kutuambia sababu zingine za mziki kwenda chini nje na wasanii wengine kwenda Marekani, labda kuna zingine?
Hamna, sijui.
Okay. Pesa imekuwa ngumu sana kupatikana kwenye game siku hizi, au sio?
Ya, pesa ni ngumu lakini sio ngumu kivile, na shida ni moja, unaweza ukafanya kazi ya mziki, unategemea mziki huo huo. Unaona? Ni afadhali unategemea mziki na mambo mengine huko. Kwa sababu kufanikiwa ni akili ya mtu na kutofanikiwa ni akili ya mtu, kwa sababu mfano umekuja kupewa kolabo 150,000. Ukiwa mwenye akili, ukishapata hela kama mara ngapi hivi unakuja kupata kolabo, lazima utafunguka akili na unafanya mambo yako ya kufikisha mbele.
Okay. Lakini vipi mwaka huu? Maokoto yamezingatiwa sana kwa Edwin?
Maokoto gani?
Maokoto.
Yatatoka wapi?
Umesema kwamba unafanya business tofauti nje na mziki. Labda nataka kujua maokoto yalizingatiwa?
Maokoto yatakuwa ni maokoto ya mambo yangu ambayo nafanya tu, mengine ya wapi?
Okay, turudi nyuma kidogo, sawa? Uliweza kulamba dili nono sana la mafuta na ikaleta mabadiliko makubwa sana. Ulikuwa pale kama brand ambassador, lakini pia tuliona picha yako kwenye hayo mafuta. Hii issue ilisha wapi?
Hiyo issue haijaisha. Sema unajua nini? Naweza nikatoa mfano hata kwa haya mafuta ya Trosi. Najua kuna mkaka fulani alikuja da Trosi. Sasa alileta mafuta yake humu.
Yes. Ndio, ndio.
Lakini ukiyachunguza siku hizi humu hayapo.
Ndio, ndio.
Unajua kinachotusababisha sisi huku tushuke nini kiuchumi. Mfano mi, yani mafuta nilikuwa nauza 40,000. Umeona? Serum yake, sabuni na mafuta 40,000. Sasa unakuja kukuta seti 40,000 kopo kubwa, kalikuwa ni kakopo kadogo. Mtu anakuja kupiga hesabu haka hivi, ha?
Okay.
Nishakuwa na zangu bosio ngapi? Nishakuwa na yangu Carolite ngapi? Ma hii hapo kama ndo elegance nini? Unaona? Lazima tu huku itashuka, lakini mambele huko Mungu anasaidia inaenda.
Yanaenda. Kwa sasa hivi umekuwa na Into the Shiki, mnapambana sana na Trosi kwenye masuala ya mafuta, au sio?
Tunapambana. Ila mimi pale kuhusiana na mafuta, yani niwe tu mkweli. Kuhusiana na mafuta mimi pale ni kama, yani mimi ni kama ambao nasababisha ile mafuta yauzwe.
Okay.
Yani ni kampuni tu iliongea na mimi kuhusiana na sura yangu itumike pale ili mafuta yaende sokoni.
Sura yako itumike. Ende.
Yani ni kama mkataba tulikubaliana kitu kama hicho.
Kwa sasa hivi yani ni kusema kwamba kampuni ndio iliyowekeza pale kwako kuhusu kutumia brand yako.
Yani tuliongea na kampuni tu. Ni kama tu gisi wanaweza wakaja kuchukua wewe, unaenda unafanya kazi, yani kama kuwauzia kitu.
Alright. Okay.
Ila mimi nina mambo yangu binafsi tofauti na hayo.
Lakini haikukuwa mali binafsi ya kwako kabisa.
Amna mali binafsi ya kwangu ni nguo ambazo waga nasafirisha kwenda mambele, vitu mbalimbali.
Okay. Hivi sasa hivi mwaka tunaenda kuufungaje kwa upande wako wewe? Tunaelekea kumaliza mwaka, tumebakiza siku kama 50 na ngapi sasa hivi. Wewe kwa kwako umejipanga vipi kufunga mwaka?
Mimi sijajipanga chochote kile tofauti na kumuomba Mungu anifikishe. Na mimi nivae vile madineti kwa vert, jaune, noir.
Lakini kuna record label ambayo pia unaisimamia kwa sasa, au sio? Hivi kwa sasa hivi imeishia wapi ile record label yetu?
Yaani hiyo kwanza siwezi nikaisemea sana kwa sababu ni mtu aliyesababisha ifeli zaidi sana ni mimi.
Okay.
Sawa? Kwa sababu walikuwa ni watu wanajituma sana kwenye kazi. Kweli nilikuwa nawatimizia japokuwa nilikuwa na safiri safiri. Utakutana mara na waaga mimi naenda da kufuatilia mambo yangu, mzigo wangu. Mara naenda Kigoma, unaona? Sasa ni kama ninawachelewesha. Sasa unajua si wanawake. Tukishapata yani kiuno kishasukuma, unakutana na ajiona anafaa sasa kuolewa.
Anajiona brand.
Waliolewa sasa nitafanyeje? Yani hapa amebaki tu mdogo wangu.
Okay.
Yeah.
Labda na yeye umeamua kumfanyeje na yeye kwa sasa hivi kwa sababu amebaki mwenyewe pia?
Mdogo wangu.
Yes.
Mdogo wangu labda kipindi mimi nitaamua kufanya kazi ndo tunaweza tukafanya naye. Ila bado yeye naye amesimamishwa, si unajua mzee anataka sana asome nini.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwenga mwanzo mwisho, lakini pia vipi shemeji yetu ajambo?
Na jambo, yupi kwanza? Wewe.
Ah bwana, tuna shemeji wangapi kwa Edwin sasa hivi?
Mmoja.
Mmoja. Huyo ndo nayemuulizia mimi.
Ajambo.
Ana jambo Marekani kabisa kwa.
Yuko poa.
Na mtoto wetu tumboni vipi?
Mtoto wenu wapi ambaye yupo tumboni?
Ah, si mtoto wa kaka.
Ah, hamna kitu tumboni.
Hamna kitu.
Tale emo. Bijiti ba pikwa.
Hivi Edwin ashaye kupiga wanaume wangapi pesa? Yaani kuwapiga tu kwamba hii na ila bila shida yoyote.
Kuwapiga tu pesa.
Yes.
Kuwapigaje kwanza kwa mfano?
Yaani kwamba unawatapeli yani.
Mimi kumtapeli mwanaume. Kwenye mahusiano au
Kivyovyote vile.
sinaga tabia kutapeli. Na kwenye mahusiano yangu japokuwa binadamu kama binadamu huwezi ukakosa kumuomba mchumba wako, mpenzi wako pesa.
Unaga tabia.
Naweza nikaomba kweli, naombaga, lakini sio ile kivile sana nimtegemee mwanaume akikosa kunipa mimi ni panic nini, hapana.
Kapo ya Uba imeenda kuvunjika hivi soon na Uba amerudi nyumbani, lakini pia unajua Wabembe washatumalizia kwamba ujumba ambao umezaa huwa haufi. Wewe una lipi la kuwashauri Rich Kelo na Uba?
Mimi siwezi nikajua ya ndani kwa maana ndani kuna vitu vingi. Ndio, ndani kuna vitu vingi. Mambo yao ya nani Uba na Rich Kelo kuachana, mimi siwezi nikaingilia zaidi sana, ila tu wamezaa, huenda wanaweza karudiliana kwa sababu ninawaona kama wapo Bennett sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ukaribu ni mwingi sana.
Ukaribu ni mwingi.
Lakini wewe pia una ukaribu na mzazi mwenzako, au sio?
Ukaribu, kuna ukaribu tofauti. Sawa, labda naweza nikasema ukaribu wangu mimi na mzazi mwenzangu na ukaribu wao ni upo tofauti, kwa maana mambo ya uagana nani. Mimi na mzazi mwenzangu tunaweza tu, yani kumuona hivi hata kwa mbali. Naweza nikamuona hata kwa miezi ya kutosha. Sasa wenyewe wanaonana kila siku. Hapo ni vigumu sana kuachana kiurahisi.
Okay. Hivi Edwin anamiliki simu aina gani?
Mimi amna, sina simu.
Hauna simu?
Nina kitochi kama cha yule pale.
Ndio kinachotusumbua status.
Hicho hicho. Yaani kiposti status na azima.
Okay, nafikiri Edwin ana elimu kubwa kimasomo, au sio?
Amna, sikusomaga yani kwanza chekechea hadi kunani.
Kielimu. Acha utani.
Yaani nilikuwa na akili tu za kuzaa.
Okay, kuzaa tu. Lakini ukuwahi kuingia kule kwenye yale mambo ya je conjugue la verbe être au?
Siku najua mambo ya kukonjige.
Hatutakwenda huko.
Mie niko tu
Lakini wewe unajua sana Kibembe, au sio?
Kibembe.
Ndiyo.
Najua sana Kibembe na sio Kibembe tu peke yake.
Ni lugha ya nyumbani kabisa. Mimi nataka unitajie zile point cardinaux. Kusini, kaskazini, magharibi, mashariki. Unitajie nazo kwa lugha ya Kibembe.
Ya Kibembe.
Yes.
Kibembe nacho. Naweza nikajua Kibembe sio kile cha ndani bwana. Acha kunizingua.
Okay. Niache kuzingua, au sio? Mimi sikuzingui, lakini nakwambia tu.
Wewe si ni Mbembe? Wewe uko kabila gani?
Hey, mimi ni Mbembe. Mimi ni Mbembe ndio, lakini sasa huko mbali utasababisha.
Mbembe Mshibe. Wewe sasa sema.
Okay, mimi ni Mbongwe.
Uko Mbongo.
Yes.
Sawa. Mimi ni mma.
Ila tone hiyo hapo umeikataa, tuulize hii hapa, sawa? Hivi kwa sasa hivi ukijitoa wewe, kwa sababu wewe upo off kimziki, sawa? Umekaa nje sana kando na mziki. Hivi kwa sasa hivi unaamini kwamba Dogo Zuu ndo msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kuliko wasanii wote wa kike hapa nyumbani?
Wote wanafanya vizuri kwa maana kuna wasanii wengi wa kike wako hapo wanafanya vizuri. Dogo Zuu wanafanya vizuri na wao wanafanya vizuri.
Okay. Nikikupa nafasi umjaji yeye na Tina Brenda, yupi unampa kura?
Wote nawapa kura.
Kura moja tu.
Mimi siwezi nikawa jaji kwa maana kwa sababu ukiwa jaji ni kama unapendelea upande fulani. Nikisema nimchague Tina Brenda watasema eti namchagua Tina Brenda kisa hivi kisa hivi. Nikisema nimchague nani Dogo Zuu ni kama hivyo. Afadhali niseme tu wote na wakubali na wanafanya vizuri.
Okay.
Dini gani anashiriki Edwin?
Mimi? Mi nasali Nzambe Malamu.
Nzambe Malamu. Biblia tunaielewa lakini?
Tunaingia huko kwenye mabibilia tena. Naingiaga kanisani na natoka, naomba basi.
Na unaomba tu basi.
Sijawahiga kusomea Biblia.
Sema Edwin ni mkali sana kwa kunikwepa leo. Sijui amekula nini. Hivi simu unayoitamani wewe ni simu aina gani?
Mimi? Simu yoyote ile.
Unayoitamani tu, yani kwamba natamani kuwa na simu aina hii. Ili hata ikitokea shabiki pale aseme mimi nambless.
Sasa tukienda hapo kwa kutamani, utasababisha niibe au ni cheat.
Hata tuachane na kutamani. Hiyo sio ni dhambi. Tuachane na kucheat.
Yani hapo kwa kutamani hapana.
Shemeji, kaka.
Naomba hiyo simu, naomba hiyo simu. Nitupie hiyo simu. Naomba hiyo simu. Tupie hiyo simu. Yaani sinaonesha kitu ambacho nakitamani.
No, mimi naamini unataka na wewe pia uonekane ile kujisnap nini.
Wewe umeniuliza swali sasa rusha. Yaani simu ambayo naitamani ni hapa.
Hiyo hapo. Edwin acha uongo.
Hii hapa.
Edwin acha uongo.
Ndio simu naitamani.
Mastori ya leo ya Edwin kidogo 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 unatukwepa.
Hapana.
Unatukataa.
Hapana.
Unatukataa.
Hapana. Hii hapa ndio simu naitamani kwa sasa hivi.
Ila tuachane kwanza na utani pembeni, sawa? Simu unayoitamani wewe kama wewe.
Mimi siwezi nikasema simu naitamani kwa sababu kikubwa ni mawasiliano.
Okay. Okay. Lakini pia ukaribu mwingi na Wiz Gang sasa hivi.
Ukaribu na Wizgenge.
Nini kinakuja hapa kati?
Mimi na Wizgenge kwanza. Wizgenge ni babangu mdogo.
Babako mdogo.
Kiufupi, yani tofauti na baba mdogo, na najua sana mimi na Wizgenge tulizoeana muda mrefu. Tulienda Kongo pamoja na nilikuwa sijajua ni babangu. Sawa? Tuliishi, aliniheshimia kama dada yake, nikamheshimia kama kaka yangu kwa sababu hakuwahi kunivunjia heshima, mimi sikuwahi kumvunjia heshima.
Kama dada. Okay. All right.
Pia ikaja kutokea ambaye nipo naye kwenye mahusiano tena ni bosi wake.
Okay.
Yaani ndio vikawa
Heshima ikaongezeka au sio?
heshima ikaongezeka.
Okay. Tuna mziki mwingi sana wa makundi hapa nyumbani. Mziki, kundi gani unahisi linafanya vizuri mpaka sasa?
Kundi ambayo inafaa vizuri. After All Brand.
After All Brand. Kwa nini After All Brand?
Yaani siku hizi inanivutia vutia.
Wanakuvutia. Vizuri sana. Mimi nataka tufunge kipindi. Sawa. Lakini kabla ya kufunga kipindi bwana, nataka uniambie kichwa chako kina jibi ngapi?
Kichwa. Kichwa changu kina GB ngapi?
Kichwa chako wewe.
12.
12. Naomba unipe tofauti kati ya kujifungua na kuzaa.
Utofauti kati ya kujifungua na kuzaa.
Na kuzaa. Yes. Maana wewe ni mama, si ndio?
Tena sio mama watoto wa mtoto mmoja.
Okay.
Mimi ni mama wa watoto 6.
Okay, tunataka tujue kati ya tofauti ya kuzaa na kujifungua.
Hayo ni mambo yanahusiana na leba bwana. Tuachane nayo.
Ndio tunatoa elimu pia hata kwa wazazi wanaokufuatilia.
Amna bana, chukua.
Hamna. Hamna kivipi?
Amna, siwezi nikafanya hayo. Hayo ni mambo ya unaweza kauliza huko.
Huko kwingine.
Kwa sababu unajua kuna kile kitu kuzaa, kujifungua.
Okay.
Hapana, huwezi ukasema mbele za watu.
Haki ya Mungu. Lakini nikirudi nyuma hapa kuna neno kali ulitoa la ukakasi.
Eti
Kuna kiungo likitaja hapo kilikuwa kigumu sana kwa masikio ya watu.
kiungo
Ulitaja makalio ukakitaja kwa lugha ambayo si nyepesi ya mtaani.
si ni ropoka tu. Sema mdomo.
Alright. Edwin utotoni alikuwa anapenda sana michezo aina gani?
Mimi utotoni. Kwanza naweza nikasema utotoni hivi mimi nilipenda michezo. Labda yani tuseme kiufupi, utotoni mimi nilipenda sana michezo ya kupanda kwenye miti. Kwa sababu zamani mimi nilikuwa sipendi urafiki na mwanamke kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakikimbia kwa wanawake, mkikaa lazima mkikaa wanawake wawili watatu, mtamsema mtu.
Michezo kupanda kwenye miti.
Yaani hiyo huwaga ni lazima mtamsema mtu. Sasa mimi nilikuwa najibezi sana na vijana vijana.
No.
Si unaona huyu hata gisi tulivyofika hapa Nyarugusu. Kuna vijana fulani washakuwa wasanii wakubwa kabisa humu. Walikuwa marafiki zangu. Sasa mimi hadi kafikiaga kipindi nilivunjika hadi kifua kwenye mti huko.
Tutajie mmoja basi. Tutajie mmoja.
Nilipiga chini. Marafiki zangu wapo.
Tutajie mmoja. Nitajie mmoja, si mmoja msanii.
Bwana.
Mmoja ni msanii, nitajie.
Wapo marafiki zangu sana. So lazima niwataje bwana.
Kwa hiyo ukavunjika kifua?
Yeah, kwa sababu michezo yangu zaidi sana ilikuwa Ni ya kupanda panda kwenye miti.
Okay.
Si unaona vipi kama mabukingwa. Yeah.
Kaendoka.
Utakutana mimi najitolea hivyo, nishavaa pensi, nishakuwa huko juu, nishavaa suruali.
Ala.
Sasa kuna kipindi nilianguka hadi ikabaki kovu kubwa kwenye kifua.
Star ambaye ulikuwa unampenda sana utotoni wa movie alikuwa ni star gani?
Kwa movie Kanumba.
Kanumba.
Na ndio maana hata nikicheza mambo ya movie waga nipo serious sana mambo hayo.
Hivi ni Okay. Steven Charles Kanumba. Okay, ulikuwa unampenda sana. Anyway, acha nikupe nafasi ya mwisho kabisa. Tupe kauli moja ambayo unahisi inaweza ikawa ngao nzuri kwa jamii yetu na kwa vijana wa sasa. Yes.
Kauli ambayo naweza nikaitoa tu, inabidi kila kijana ambaye anajielewa heshima iwepo tu. Usimdharau mtu usiomjua, hata umjue, mpe heshima yake basi.
Yeah.
Usiangalie umri, ni mkubwa mdogo, maskini tajiri, hapana. Heshima inafaa popote pale.
Popote pale. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alobo Vibes TV, lakini pia na mashabiki wanaokutazama.
Mashabiki wa Alobo nawapenda, wazidi kuifuatilia Alobo.
Asante. Asante.
Sema tu umenizingua sana.
Nimekuzingua kivipi?
Mashabiki wanaonitazama nawapenda.
Okay. Na mashabiki zako basi wewe tu.
Si ndio nimesema nawapenda?
Ah, mimi nimekuzingua kwa lipi?
Mashabiki zangu nawapenda. Wewe ni mbea sana.
Mimi ni mbea sana. Nakupa nafasi uniulize swali moja tu ili tufunge kipindi.
Mimi acha nikuulize kweli. Yaani hili swali wagali linaniuma sana. Vipi utaoa lini?
Unajua hata Follow Bugatti aliwahi kuniuliza, bro, hivi wewe una mtoto? Anyway, kuoa ni majaliwa. Ninachokiamini ni kwamba kila mtu atapitia hiyo hatua. Zipo sherehe tatu duniani za mwanadamu. Sherehe ya kwanza kuzaliwa, ya pili ni kuoa, aidha kuolewa, na ya tatu ni kufa.
Ila naona kama umri unaenda.
Umri unaenda wapi? Mimi bado kijana mdogo.
Unaenda. Unajua hivi mimi nina watoto wangapi?
Una watatu.
Na sio watatu tu. Nina 6. Wa kwanza yuko sasa na wewe wa kiume.
Jesus. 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 Wangapi?
Wa kwanza yupo sasa na wewe.
Ah, okay.
Wa pili sasa na yule mpenzi wako ambaye alienda Ulaya.
Jesus. Jamani, mambo yote yaliyoongelewa msiyachukulie serious kwa upande wa Mshambenga 911. Mimi bado niko sema ataumia. Anyway, tumalize kipindi chetu. Niseme asante kwa ambao walikuwa pamoja nami mwanzo mwisho. Sema nikiwaga na Edwin waga tuko very very happy. Tuwaga tuna furaha sana. Kwa kama nawe pia inakupendeza, wacha nikuache na neno la siku ambalo litakusaidia kwenye maisha yako ambayo kila siku utakujitahidi sana kuona likumbuka. Sawa? Tuishi nayo hii hapa. Sawa? Ukweli ni kwamba mtu yeyote anaweza badilika, haijalishi historia mlionayo wala uhusiano wenu ambao mnao. So keep out na uweke kichwani mwako kwamba kila mtu ndo hivyo jinsi alivyo, ana uwezo wa kubadilika na mazingira nini, anaweza kabadilika hapa na pale. Nyuma ya kamera amesimama cha upole 121, mimi niite Mr 911. Usisahau kutufollow kupitia peji zetu zote @AloboVibesTV. Bye bye.